Ndani. Mlete sound huko ndani.
Halo?
Mlete sound ndani tafadhali.
Halo? Asante. Mwingi hoye! Mwingi hoye! Baitu mwaseo. Munatusikia? I think I may have to go here. Let me just go here.
Gari ya sound ndani tafadhali. Niingizie gari ya sound please.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Basi kule mumefungia wageni. Mwingi hoye! Na raia tunataka sound peke yake. Kwa hivyo hii gari moja irudi. Sio kibwe kia kila mtu. Kibwe kia kila mtu. Baito mwaseo. Harambee. Nyinyi ni one term. Mwingi ni one term. Hebu wekeni kidole Kasongo asikie, asonge, asikie, asikie, aone dunia imekuwa sawa. Ai, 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 ai. Sasa hapa tuko na ndugu Riggy G. Na hapa ngari moja kuko na JB Muturi, simuoni. Atafutiwe gari iliyo karibu akuje. Alafu tuko na kijana wa Ingo amefika. Ako hapa. Eugene Wamalwa. Ay, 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 ay. Wacha tu tuendelee kikiwa namna hiyo. Kana tiwo? Baito mwaseo. Mwaseo ingi. Mwaini museo. Na mavinda onde. Mwingi mwe tayari kwenukia kivila kya usumbi. Ay, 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 ay. Ai, ethe mwe tayari kwenukia usumbi. Twende umuthi tuonanie. Mbe tuonanie, tuonanie ndaya ya kipekee. Hapa leo hatutaki mambo ya goons, na nimeona hapa ni amani tupu. Mjipigie makofi. No bakatonanie ndaya yulumo nopyo. Kwa hivyo mimi nitaanza. Kwanza niwashukuru viongozi wote kwa kuja. Hata naona Riggy G, I mean, JB Muturi anatafutiwa njia. Zote tutahutubia kwa hii gari leo. Nataka nimshukuru mbunge wenu Mheshimiwa Gideon Mulyungi kwa sababu amejaribu. Unajua tumepitia Mwingi West na ndu mathucio ni kuma Kalonzo mundu athi mbungeni onengwa briefcase ikasongo akwasya Kalonzo mukwethukosu. Lakini bwana Kisithe amekataa, amechunga heshima. Najua kwamba kuna wale wengine na tutawaonyesha yeye haogopi opposition kwa sababu hiyo ndio msimamo wa chama. Anajua kuna wengine hapa ambao wanataka pia kuwa wabunge, na kwa hivyo namuuliza Mheshimiwa Mulyungi awapokee wote, wajue kwamba tutatafuta the best candidate ili tukichukua usukani wa Kenya hii vamwingi vethe na muguo kana mwasiata harambee. Kwa hivyo nikisema Wiper mutanipa komboa Kenya. Wiper, Wiper. Nikisema harambee itakuwaje? Harambee. Ili Gachagua ajue huku ni one term. Harambee. Hey, hey, hey. Mumevunja rekodi, mjipigie makofi. Hata wapiga picha hawajui waanzie wapi. Kila mtu hapa amechanganyikiwa.
Lakini mwangalie mwenzako, mwambie hapa ni amani tu. Hatutaki kusikia hata mtu amepoteza hata simu ama nini. Andume manzo zumbi methe wa maili olo nukuona mwili iko nange makofi. Kwa hivyo tumeanza Katutu, tukaja Tulia, tukaja Migwani kukafurika, tukaja Thokoa, tukatokea Mbondoni. Ona ndio na andu Mbondoni meana la no mondi. Ni lazima hapa kuna mambo. Kuna mambo. Wakenya wameamua huyu mtu anaitwa Ruto ni one term. Ama namna gani? Ameharibu elimu, ameharibu masomo, ameharibu afya. Akiwa Mandera juzi akasema, akamwambia Duale, na hapa kuna viongozi kutoka Garissa, yule atakuwa mjumbe wa Mbalabala wa Wiper anaitwa Rale, huyu atakuwa mjumbe wa Mandera East. Na hapa kuna kiongozi anaitwa Ambassador Sued, sijui simuoni Bwana Ngamia. Ati Duale akatangaza wakiwa Mandera, akasema Kalonzo na Riggy G na JB na Matiang'i na Eugene Wamalwa asiwatikubaliwe kuingia Garissa. Garissa ni kwa Duale ama ni kwetu? Wangapi wanasema Garissa ni Kenya, Garissa ni Kenya, Garissa ni Kenya? Na huyo Duale si anapitia hapa Mwingi? Sasa tukiekea Kanyanga ataenda wapi? Lakini sisi sio sampli namna hiyo, sio wapumbavu namna hiyo. Sisi tunaamini katiba. Katiba ya Kenya nasema uko na uhuru wa kuishi kwa amani mahala popote. Watu kutoka Mwingi, watu kutoka Kitui ambao wako Garissa ni wengi zaidi. Natangazia Duale kwamba gavana wa Garissa anayekuja atakuwa wa Wiper. Namtangazia Duale na Bwana Kasongo kwamba gavana atakuja kutoka Tana River atakuwa wa Wiper. Namtangazia Duale na Kasongo kwamba gavana wa Mombasa ambako tunaelekea atakuwa mtu wa Wiper ama wa United Opposition. Kwa hivyo Kenya imeamua. Huyu jamaa alisema vijana wapigwe risasi kwa miguu. Huyo ni kiongozi ama ni njambazi? Ni kiongozi ama ni njambazi? Wangapi wanasema hawataki kuwa na rais njambazi? Ndio sasa tukasema vile Ruto amesema watu wapigwe risasi kwa miguu, na sisi tunaambia vijana Gen Z na watu wetu, kila mtu achukue silaha yake, na silaha yake ni kura yako. Hiyo kura tarehe 10 na Agosti mwaka ujao tunampiga Ruto risasi moja kwa ndebe aende nyumbani. Wangapi watafanya hivyo? Alafu ameamuru kupitia waziri wake wa mambo ya ndani ambaye siku zake zinahesabiwa, Kenya haiwezi kuwa nchi ambayo haitawali chini ya mkataba ama misingi ya kikatiba. Kwa hivyo hakuna goons Kenya hii. Nikiwa hapa Mwingi natangaza polisi yoyote ambaye anapiga anachukua amri kwa goon, yeye pia huyo polisi ni goon. Na tukichukua mamlaka, vile walimpiga Riggy G, walitupiga tear gas Kikuyu, huyu mjumbe anaitwa Kimani Ichung'wah alikwisha siku hiyo, kama vile CNN amekwisha leo. Harambee! Harambee! Hii barabara ya kutoka Kibwezi kuja Kitui kuja hapa Mwingi imechelewa miaka 10, na Ruto ndio anajigamba naye kusema hata amechelewa kwa sababu yeye ndiye aliweka break. Tumesimama kwa siku na nikaeleza ndugu zangu hawa, hii barabara ndio inaunganisha Ethiopia na Mombasa, na hii barabara ina umuhimu mkubwa.
Ingekuwa imepita hapa Mwingi ikapitia pale ikaumela kwa Mulei wa Kuswania, ingekuwa imeelekea mpaka Maua. Imechelewa, na kwa hivyo wao wajaribu, sisi tunatoa ushuru. Niguo kana tiguo? Itwiva koti katwiva alama kwasya Ruto vai kindu kutwika ki maana ni ushuru witu. Na iwe andu ala onthe mathusie kuumanga Kalonzo makwasya kamundu kukele mukethuko usu ele akwikata masiku yao imekwisha, imekwisha, kwa sababu Kenya imeamua sasa itakuwa one touch, kura moja yako. Kama uko hapa na hujachukua kura, wiki hii moja uchukue, ndiyo huyu Ruto aende nyumbani. Si namna hiyo? Na hiyo ni kila mahali, mlima kila mahali. Mwisho ndio nikaribishe wenzangu. Nataka nishukuru wabunge wa Wiper wote, ijapokuwa mmoja hapa ambaye tumepitia kwake. Wao ndio walipiga kura wakasema, wewe Ruto, kama una impeach Riggy G, hata wewe uende nyumbani. Walisema kufa driver, kufa makanga. Lakini yeye na kesi inaanza Jumatatu ya kuokoa na kuclean jina ya Riggy G kwa sababu aliondolewa kinyume cha katiba. Kwa hivyo wajumbe wote wa Wiper wa hamu hii, nyinyi hata watoto walipopigwa risasi kwa bunge mlijitokeza mkaenda mkachukua memorandum. Na wapongeza, tuwapigie makofi wajumbe wa Wiper. Na mbaitu ndio mobitha ethi wake bila kiosumbike kwenuka Mwingi kikaumana na kura ila inakunwia na andu maitu maitetea Gachagua. Nundu Ruto eka kwikunya kutu ne manyai na kwatwe ni chao mundu na mwimpichi ano ndo achao. Sasa majuto ni mjukuu, na wakati sasa umefika. Ruto, ukiwa huko kwa Pope, wewe ulitangaza Mandera ukasema ati sisi ni wagonjwa, ati twende kwa SHA. Mkiangalia Riggy G na Ruto, ni nani jameni anahitaji kuona daktari? Hata ni nani? Kwa hivyo hii we shall do away with SHA. Alafu we shall call it new NHIF. New NHIF ndio ilikuwa inasaidia hata Uhuru akaanzisha Linda Mama, si mnakumbuka Linda Mama? Huyo Ruto akatupilia mbali. Tutarekebisha elimu yetu, watoto wetu wasome kutoka nursery mpaka waende chuo kikuu bila kudhulumiwa, bila kuhangaishwa na Kasongo. Kwa hiyo ndo maituma Mwingi, hii safari mlianza hapa, mimi nilikuwa hata sina bibi hapa, mko nikachagua 1985 hapa. Hii Mwingi, ndugu Riggy G na Eugene, was nothing. Hakukuwa stima, hakukuwa maji, lami ilikuwa inakomea huko Kithyoko. Si namna hiyo? Sasa tukaleta maji kutoka Kiambere phase 1, ikakuja ikaleta maji hapa. We have a million liter tank ambayo inaleta maji, ingawaje wakati mwingine inaenda mbaya. Phase 2 ambayo iligharamiwa na hiyo serikali ya Uitaliano mahali Ruto yuko, namwambia akitoka huko bila na pesa ya sewer ya Mwingi hapa sewage, na alafu kuweka phase 2 kutoka Kiambere iende mpaka Usueni, atakuwa amefanya kazi bure, na kuweka Kyuso iwe na sewer. Nampongeza Governor Malombe because this is now a municipality. Hapa kuna municipality ya Mwingi, na pia I think is also promoting Kyuso. Kwa itu ni kukie maundu acio nthe Ruto nde manyanamo nundu batialo mia 15 kiathi kitwe kiwa kichao we mundu onia wa maiyo atulilikanie ndatika imwe kula taumie Mwingi kwaka ya keli ndiye sika naye bakubia there bakubia nengo microphone kama yuko tunasonga mbele. Kwa hivyo nataka niseme ndugu zangu, Mheshimiwa Eugene, you talked about High Grand Falls. We have the falls here, Kiambere Dam. Alafu kutoka Kiambere High Grand Falls, a Vision 2030 project ambayo Ruto amekanyanga. Hiyo ndiyo imengeleta hata maji kutoka area hii mpaka ikaleta irrigation in Tana River, mpaka upande wa Garissa. Mambo haya tutafanya na tuna haraka sana kufanya mambo haya. Kwa itu nikanandika nene na nangeaini ni mwezi mweni ya wanzunge na ndaiyewa chao nimukwenda kumewa wapi ndugu JB Muturi ako karibu? Kama yuko ako hapa karibu. Ama tupatie Eugene atoke. Ngoja Eugene aanze ndio atoke hapo, JB akuje. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, kijana wa Ingo. Anaweza, hebu mfanyie isukuti kidogo eh? Thank you.
Asante sana. Mwingi harambee! Harambee! Huku mko one term, mko kadi, mko na Kalonzo ama mko na Kasongo? Kalonzo ama Kasongo? Kalonzo ama Kasongo? Hebu nione watu wa Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo. Wa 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 wa. Hey. Hey. Riggy G, hii imeenda bana. Ni mbaya. Seven ni mbaya. Watu wa Mwingi, mimi nilikuja hapa na ndugu Kalonzo Musyoka, tukasimama uwanja huu na tulikuja kwa kanisa hapa na rais wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tulipotoka kwa kanisa tukakuja hapa na Uhuru na Kalonzo, mkatukaribisha hapa, mnakumbuka? So leo tukiwa hapa, nimeeleza Mheshimiwa Uhuru ya kwamba tumerudi pale tulisimama na yeye, na ametuma salamu kwenu watu wa Mwingi, mmepokea? Tuwaletea salamu pia za ndugu zetu kina Matiang'i wa Jubilee, mmepokea? Tuwaletea salamu pia za dada wetu Martha Wangari Karua na timu ya PLP, mmepokea? Tuko pamoja. Sisi leo tuko hapa Mwingi kuja kuwaomba ya kwamba Ukambani hii iko ile voter registration inaendelea, imesalia wiki moja wafunge. Gavana Malombe ametuambia Ukambani yote tumeregister over 100,000 votes. Twawaomba siku zimesalia hizi muongeze kura. Twataka hii Ukambani tuwe na risasi za kutosha kupeleka Kasongo nyumbani. Mko tayari? Hiyo ndio silaha tunahitaji, na tumekuja kuwaomba mtuongezee nguvu, muongezee huyu Kalonzo nguvu, tutembee na Riggy G, huyu JB na timu yetu, tuunde serikali. Mko tayari jamani? Sisi tumesikia eti huyu jamaa anaitwa Kasongo ati amesema CNN ampelekee Wakamba sababu ya hii barabara. Leo tunawaambia watu wa hapa Ukambani, hii barabara kutoka Kibwezi hadi Kitui hadi Mwingi hadi Isiolo ni barabara ilianzishwa kitambo. Mimi nilikuwa kwa serikali ya Uhuru na huyu bwana Ruto, yeye ndiye aliweka break, hii barabara ikachelewa. Tangu Uhuru atoke, hiyo barabara kuna hata kilomita Ruto ameongeza kweli? Miaka 3 amekuwa rais, mbona hajakamilisha hii barabara? Si ameanza kuona uchaguzi umefika ndio anaanza kudanganya CNN? Hata hivyo tuambia watu wa Kitui, watu wa Mwingi West, ninyi mnatoa ushuru vile sisi tunatoa ushuru Western, kweli si kweli? Mnatoa ushuru vile watu wa mlima wanatoa ushuru, kweli si kweli? Kwa hivyo barabara kuletwa hapa kujengwa ni haki yenu, sawa sawa. Ile tunasema Bwana Ruto, sio tu hii barabara uliweka break, tulikuwa na dams, Vision 2030 projects ambazo tulianzisha na Kibaki na huyu Kalonzo, ikiwemo damu ya Thwake, damu ya Uma, damu ya hii High Ground Falls. Hizo zote Ruto ameweka break. Leo tunavyoongea, Ruto amekuwa Italy, ameenda kuchukua pesa za kujenga dams, kujenga maji, na hiyo pesa badala alete hapa Ukambani amalize ile damu ya Thwake na damu zingine, amepeleka Arror na Kimwarer. Hiyo ni ungwana kweli jamani? Kwa hivyo tumwambia kama ameshindwa na kazi aende asiende. Elimu ameharibu hajaharibu? Afya ameharibu hajaharibu? Sisi tunataka miezi 14 ijayo Tuambie William Ruto with his failed health policies waende wapi? Nyumbani. With his failed education policies waende wapi? Twataka turudishe Linda Mama, ilinde mama wetu wote wa hapa Mwingi na Kenya. Sawa sawa? Uwe bibi wa bodaboda ama mwalimu ama polisi, ukipata mimba we unazaa bure. Serikali ya Kalonzo na Gachagua na Wamalwa inasimamia. Sawa sawa? Tulikuwa tumetoa pesa ya Edu Afya, watoto wenu wakigonjeka, ilikuwa sisi serikali tunasimamia watoto unatibiwa. Ametoa hiyo. Sasa mtoto akigonjeka unarudishiwa wewe mzazi. Na SHA haifanyi ama inafanya hapa Kitui? SHA inafanya Mwingi. Aende asiende jamani? Mwisho tumesema hivi, sisi twataka ile ushuru Bwana Zakayo ameongeza kwa mafuta aondoe. Tulikuwa NADCO tukiongozwa na Kalonzo, tukamwambia toa hiyo ushuru, ile VAT on fuel, bei ya mafuta ishuke. Tukamwambia hiyo ile fuel levy shilingi 7 toa, bei ya mafuta ifanye nini? Ishuke. Kasongo asiwadanganye. Nimesikia Kindiki anaambia watu eti hii ni vita ya Iran na Israel, ati ndio imefanya mafuta ipande. Uongo si uongo? Ni ushuru wa Zakayo umefanya mafuta yetu ifanye nini? Ipande. Ni ile deal ya G2G. Na this is gangster to gangster. Hii ni serikali ya majambazi, wanawaibia ninyi ndio mafuta imepanda. Mafuta ikipanda, si nauli inapanda jamani? Si hata karo imepanda? Hata uongo pia umepanda jamani. Nimesikia jamaa anasema ati boda boda, kuna boda boda hapa Mwingi. Ati nyinyi boda boda atawapa ile pikipiki ya mafuta taa. Uongo si uongo? Kuna pikipiki ya mafuta taa hapa. Ile mafuta Ruto anaweka kwa V8 yake, ile petroli ndio boda boda anaweka kwa pikipiki yake. Kweli si kweli? Kwa hivyo ukipandisha mafuta huko unafinya huyo boda boda, unafinya huyo mama mboga. Ulisema utawainua watoke bottom waende up. Ukasema pesa mfukoni. Haukutuambia ni mfuko wa nani bwana. Pesa yote imeingia mfuko wa nani? Zakayo. Aende asiende jamani? Mnakubali tutembee pamoja? Tuunde serikali na huyu Kalonzo, huyu Riggy G, huyu Muturi. Wapi wale wanasema one term, one term? Asante, Mungu awabariki.
Sasa Mheshimiwa JB Muturi ndiye leader wa Democratic Party iliyokuwa ya Mzee Kibaki.
Mwingi oye! Hey! Bana kwa Kesithe. Kesithe, Kesithe twendo. Kesithe twendo. Lakini mwe mwendete muno. Eh? Harambee! Hapa ni one time. Mshasikia kijana anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Ni kijana ambaye mwaka uliopita utafiti ulifanywa ulimwengu kote ukaonyesha ule rais mfisadi ule mkubwa zaidi duniani. Kipchirchir alikuwa namba 2. Lakini number one alikuwa rais wa nchi inaitwa Syria. Wananchi kama sisi vile tumetoka, vile mmetoka, wananchi wa Syria wakang'oa ule rais Al-Hafez Assad, wakampeleka nyumbani. Sasa kama Al-Assad alienda nyumbani, saa hii rais ule mfisadi mkubwa duniani kote amebaki nani? Hii ni nchi kweli tunaweza kubali tuongozwe na mfisadi namba 1 duniani? Lakini pia nimesema hii maneno tunashinda tukisema ati ufisadi, sijui corruption, graft, hii ni wizi. No ngei. Tiwo kukende kingei kia kinene muno nthini. Now we cannot afford to have this country led by a thief.
Saa hizi mmesikia ndugu yangu Eugene amewaambia, si mnajua kwa alikuwa ameenda Italia. Alikuwa anafikiria atakuta Pope kule amuombee, kwa sababu alikuwa anaona imeandikwa pale kwa ubao, William Kipchirchir Arap Ruto, mene mene tekel usumbe wa dhela. Bahati mbaya kijana hana bahati. Pope wako Afrika, yeye ameenda Rome. Si mnaona kijana amehata huyu? Si ameanguka? Sasa vile amekasirika kutoka kule, tumefuatilia tukija sisi. Kamechukua ndege ingine, kamejificha, kameteremka pale Dubai. Na unajua hapo ndio mambo ya G2G ilianzia. Sasa ameenda kujadili vile ataongezea bei ya mafuta, kwa sababu anasema lazima aendelee kupata faida kutokana na hiyo bei ya mafuta ajali, kwa sababu anajua nyinyi mumeamua yeye ataenda nyumbani. Lakini tumesema hivi, kwa sababu William Ruto umeibia Wakenya, umepenya watoto wapigwe risasi mguu, umeteka watoto nyara. William Ruto, hii serikali unaona dazi anwa mwingine mwese usumbe ba twemwate usumbe musie mombe wa lesa twemwate usumbe musie eyi nako tonumete baba kube bambere onakwa ndikenete muno usumbe ndwe musie. Ndio tunasema hii serikali ikiingia, wafisadi, wezi kama William Kipchirchir Arap Ruto, haitatosha kwenda Sugoi, ni kukuondoa mamlakani, alafu tunakuja tunarokota wewe pale Sugoi, tunakupeleka kotini. Mali ya Wakenya, mali ya Wakenya ni lazima William Ruto urudishie hawa wananchi. Harambee! Harambee! Na kwa sababu sisi hatuna mzaha, William Ruto hauwezi kuwa unasema watoto wapigwe risasi mguu. Wewe ni mzazi kweli? Si utupatie mtoto yako moja basi tupige, hata sisi tupige risasi. Au wenye unasema wapigwe risasi miguu, wa kwanza alipigwa Rex Masai akafa. Sasa unasema tutalipa milioni 3. Sasa ndio tunasema William Ruto, tupatie wako wawili, si tutachanga kupitia M-Pesa. Tukupatie milioni 6, utupatie wawili, hata sisi tukue tusikie tuko pamoja na wewe. Mnasikia namna gani mwani? Mnanielewa wananchi? Harambee! Yale mambo ambayo mumesikia hapa kuhusu uharibifu wa biashara zetu, uharibifu wa matibabu, wa elimu, ukosefu wa nidhamu katika vyombo vya serikali ni kwa sababu ya uongozi mbaya. William Ruto amejaribu kila siku. Unajaribu utasema, oh, Rigathi Gachagua amefanya, oh, alifanya hivi. Rigathi anamwangalia tu, hata amjibu. Rigathi anaweka kitu tu kwa gazeti, William Ruto anasikia kujikojolea. Anaona ile yote alikuwa anawekelea Rigathi ni urongo tupu. Anatoka hapo anawekelea Kalonzo Musyoka. Anajaribu, anajaribu, kitu ikiwekwa kwa magazeti, mwishowe Kasongo amekosa jambo lolote. Anasema ati sisi hatuna ajenda. Lakini ajenda ya kung'oa Kasongo pale mamlakani ni ajenda kubwa sana. We must restore dignity and constitutionalism, the rule of law in this country. That is a very serious agenda because hii elimu haitakuwa nzuri, hii matibabu haitakuwa nzuri and when we have bad governance. Na ndio sababu hiyo ajenda yetu ya kung'oa wewe mamlakani wa William Ruto ni agenda number 1, na tutaizindisha kuongea kila siku. It does not matter what you think. Tunajua unajaribu kuambia watu nitafanya hii, nitafanya hii.
Leo kila siku ahadi, pesa mfukoni, kina mama bodaboda ni bodaboda kina mama wangapi hapo wametolewa kutoka kwa soko wamefungua supermarket? Alisema hiyo ndio itakuwa kazi yake. William Ruto, please stop cheating Kenyans and stop cheating yourself. Jiandae, maybe tuombe mabishop waende wamuombee akubali kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, William Ruto, you will be a one-term president. Harambee! Asante sana ndugu zangu.
Sasa tutamwita our cousin Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua.
Rĩrĩa warakara ũhiki waku ũrĩa ũndige.
He, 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 he. Mwingi ni nyinyi, my cousins. Wow, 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 wow. Hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo. Hi cousin. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafuta serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Watu ya Mwingi, nimetolea nyinyi kofia. Ay, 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 ay. Vaito muyaseo. Muyaseo inge. Muyaine museo. Na mabinda onde. Muriaga andu aitu. Muriaga rĩngĩ. Mũrĩ o kuo. Hapa ndio Mwingi. Nyinyi ni watu ya Kalonzo wa Musyoka, ndiye mwenye kusema hapa. Kalonzo akisema iko mwingine. Kalonzo akisema ni one term ni Kalonzo akisema ni Wiper ni iko maneno ingine. Si mnajua chama yangu inaitwaje? Kazi yake, kazi yake. Si kila mtu afanye kazi yake, si kila mtu afanye kibarua. Si mimi nimekuja kusikiza ground. Nikisikiza ground iko makosa? Watu ya Mwingi hapa munasemaje? Ati munasemaje Mwingi? Ate Mwingi munasemaje? Ate Mwingi munasemaje? Wacha nione, wacha nione. Harambee! Wewe Ruto wewe! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Wewe Zakayo! Wewe Keng'ei! Wewe muuaji! Wewe mtu ya kutenga! Wewe mtu ya Singapore! Wewe adui ya Mkamba! Keng'ei aende asiende? Keng'ei aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, mimi nimetosheka. Mimi nimemaliza kazi yangu. Nioneshwe pahali nikule chupa mbili tatu niende nikalale. Mwingi oye! Mwingi oye! Mimi nimefika hapa, your cousin. I have missed you, my cousins. Nyinyi mumenimiss. Mumenimiss. Sasa nikija hapa, kuna hii kijana hapa jirani anaitwa CNN. Aliniandikia message ati wameongea na Kasongo, ati Riggy G asifike Mwingi, ati hii ni ngome ya Kasongo. Eh? Mimi nikamwambia CNN, hii ni ngome ya Kalonzo Musyoka vile mimi najua. Hii ni ngome ya Kalonzo, si ya Kalonzo. Huyu Kalonzo wa Musyoka, mtaunga yeye mkono. Tumekuja kuomba ruhusa watu ya Mwingi. Huyu mtoto ya Sekuru, mtoto wenu, mtupatie nafasi Tutembee na yeye tukatafute serikali. Mtatupatia? Tukiondoka mtachunga nyumbani? Mtakubalia Kasongo kuja hapa? Mimi nimefukuza yeye mlimani. Nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego. Sasa anasema vile nimefukuza yeye mlimani ati atakuja hapa Ukambani. Iko nafasi hapa nyumbani. Yeye ameenda huko Italy na nimemtumia ujumbe. Nikamwambia Kasongo, tafadhali, kabla hujaondoka tafuta nafasi uone Pope akuombee upunguze uongo. Si ndio? Lakini Kasongo anaweza punguza uongo hata akiombewa na Pope? Hii mtu ay, sijaona. Mimi nilikuwa nakaa na hii mtu anakudanganya akikuangalia na macho na unaona ni uongo. Ndio mimi tukakosana na yeye, na nilikuwa namsomea akiwa ameniangalia. Juzi amekuja pale Nyandarua, pale inaitwa Olokalau, mliona? Akakuta mimi, akaambiwa na Wakikuyu, hakuna boma haina mzee, mwenye boma hii ni Riggy G. Ukuje polepole, ukuje na heshima na uache kiherere, si ndio? Wananchi wakamwambia kama Riggy G haongei, huongei hapa. Akaleta shida, oh nini huyu mtu nilifuta kazi hawezi ongea. Akaambiwa kama Riggy G haongei utaongea, kama hutaki aongee uingie ndege yako we. Nikapatiwa microphone. Nikajua basi nimetafuta hii mtu siku mingi. Hii Kasongo. Hii Kasongo nimetafuta yeye siku mingi. Akiwa ameketi pale, nikamwangalia kwa macho, eyeball to eyeball. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi, wewe ni muuaji, wewe ni muongo. Nikamwambia wewe umezoea kwenda kutukana Wakikuyu ukienda kwa Wajaluo. Wewe tukikuchagua huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Karanja, wewe ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Wewe ukome kutukana jamii yangu. Akakunywa maji chupa 16 akitoa macho. Kasongo akaishwa asihangaishwe. Kijana yangu anaitwa Medho, mnamjua? Ile ya madevu. Akamwangalia, akamwambia Kasongo, kijana mdogo ya 34 years. Pale wanaume wanatetemeka. Wanauliza hii sakafu kama anaweza pasuka waende chini. Hii kijana 34 years akaangalia Kasongo, akamwambia Kasongo, wewe sikia, mimi nakuheshimu, lakini watu wa Mwingi wa Kamba, mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini Wakamba mnaheshimu Kasongo, lakini nyinyi mnaogopa Kasongo. Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amepora Kenya? Nani amesababisha maendeleo ya Ukambani? Nani na mdharau Kalonzo Musyoka? Kasongo aende asiende? Mumeamua? Mimi Riggy G niko kadi, je nyinyi? Riggy G yako kadi, je nyinyi? My cousin Kalonzo Musyoka ako kadi, je nyinyi? Muko tayari tufukuze Kasongo? Mtaamuka mapema saa ngapi? Eh? Hadi saa ngapi? Wewe Wakamba, wacha mchezo. Wacha hiyo mchezo bwana. Hata saa 10. Kasongo ni mtu ya kufukuzwa saa 7 ya usiku. Ndio akwenda kabisa. Si ndio? Si ndio? Sasa yeye anapangia sisi goons. Serikali ya Kasongo ni serikali ya goons. Waziri wake anaitwa Kipchumba Murkomen, is a chief goon. Ndio mwenye kupanga goons ya kupiga mikutano ya siasa. Anapanga goons kupiga watu kanisani. Sasa ametengeneza goons ya kuvamia mashamba na kunyang'anya watu mashamba yao. Na wewe Murkomen tunakuambia, muimbe ile mashamba mnaweza, lakini hiyo mashamba mtarudisha. Mtarudisha. Ile mali mnaiba mtarudisha. Si ndio? Mimi niko na shukurani na viongozi hapa Ukambani. Siku nimepata matatizo pale Kasongo tulimchagua watu ya mlima, si ni kweli? Akaamua kuaibisha jamii yangu, akatutoa nguo mbele ya dunia nzima, mbele ya Senate, mbele ya National Assembly. Huyu my cousin Kalonzo Musyoka akaambia senator, Ukambani, asanteni. Thank you very much. Asanteni sana. Na sisi watu ya mlima, sisi ni watu ya shukurani. Sisi ni watu ya shukurani. Hatutasahau ya kwamba Mwai Kibaki alipopata shida 2007, huyu Kalonzo Musyoka alikuja akafunika mzee uchi. We have not forgotten. We have not forgotten. Na tuko na shukurani. Huyu mjumbe wenu huyu Injinia Muriuki, nasikia anaitwa Tsunami. Ndio? Anaitwa Tsunami. Huyu ni Tsunami. Huyu injinia ni rafiki yangu. Tulikuwa na yeye bunge ya 10. Huyu ni mwanaume kamili, mwili kidogo lakini akili mingi, si ndio? Si ndio? Mwili kidogo lakini akili. Ni askari wa maana wa Kalonzo Musyoka. Anasimama na huyu kijana, huyu injinia, mumwangalie, mtamwangalia, apewe asipewe, ainuliwe asiinuliwe, aendelee asiendelee. Niko na shukurani na huyu Mama Irene, women rep wa Kitui. Mama Irene, huyu Mama Irene ameshinda wanaume wengi. Hawa kina CNN watoe longi, watoe mfuto, wapatie Mama Irene. Huyu ndio mwanaume kamili katika Kitui. Harambee! Huyu seneta anaitwa Wambua, mwanaume kamili. Pale seneta anaguruma kama simba, anasimama na Kalonzo Musyoka. Na unajua kiongozi ni wale viongozi wanamshikilia. Huyu seneta Wambua ni bure, si bure? Ni bure kama supu ya malenge. Aende asiende? Sisi kwa nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilbaro, CNN, Mutuse, Soprano, Soprano, na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo, Kasongo afagiliwe, Kasongo afagiliwe. Nimefurahi sana watu ya Mwingi, sisi tutaenda hapo Garissa. Huyu Duale is the most unpopular leader in Northern Kenya. In fact, my cousin, kama Duale ndio ataongoza siasa ya William Ruto kwa Wasomali, pesa ya SHA ya walimu, umeiba ya polisi, Kenyatta National Hospital hakuna chakula, hakuna dawa, na wewe unaishi Kiambu na umetuibia na hatuulizi wewe. Sisi tumezoea kukaa na wezi kwa sababu kwako na Kamete ni karibu, si ndio? Na hatukuulizi wewe. Ukienda Garissa unapitia hapa kwa Wakamba. Wewe unasema Riggy G na Kalonzo wasikuje Garissa. Wewe unakaa Kiambu kwa Riggy G, ukienda nyumbani unapitia kwa Kalonzo. Hii Garissa tunakuja, Garissa we are coming. Na hatukai, tukuje tusikuje? Watu ya Mwingi tumekubaliana tutembee na kiongozi Kalonzo Musyoka. Mumetupatia baraka ya safari, twende tutafute uongozi, turudi hapa na uongozi mwaka ujao. Nyinyi mtashikilia, mtashikilia. Wapi hiyo kijana yangu ya Mau Mau? Ile mdawa ya Kasongo, hii ndio kiboko ya Kasongo. Hii kijana hii kuja hapa. Hii kijana, this boy is only 34 years old. Kasongo akimuona halali anajikojolea. Tunataka tumfunge ya taifa, si ndio? Haya, karibisha John Methu, senator wa Nyandarua.
Mwingi oye! Mwingi harambee! Haitoshi, haitoshi. Nataka weka wanta mkubwa. Kama Kasongo anaongezwa damu huko Dubai, haikose kuingia vizuri. Mwingi harambee! Mwingi harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende?
Muwaje hadi asiende. Mambo ya Kasongo ni kufini. Mambo ya Kasongo ni kufini. Na muko wengi. Hii ndio ngome ya Kalonzo Musyoka. Hapa ndio nyumbani kwa Kalonzo Musyoka. Kiongozi yetu Kalonzo Musyoka. Kiongozi hapa watu yako wametokea wote. Mimi nataka niwashukuru sana kwa kuja kushikilia kiongozi yenu. Mimi naitwa John Methu, Senator wa Nyandarua. Wednesday kama mbili tulikuwa mazishi huko Ol Kalou. Wakati mimi naitwa kuongea, mimi nikianza kuongea naangalia nyuma, nikaona kumbe ni huyu Kasongo. Yule Kasongo tumekuwa tukiindana na yeye siku nyingi. Nikajua wewe Kasongo, wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Nikamwangalia kwa macho, wewe Kasongo wewe. Nikamwambia wewe, ninakuheshimu lakini akaona ni kama ni kichwa imeruka. Nikarudia tena, wewe Kasongo wewe. Mimi nakuheshimu lakini Mwingi tunaheshimu Kasongo lakini sisi ndio tulitengeneza huyu Kasongo. Nyuma ya Kasongo huyu ambaye ndiye akuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mtu alituongoza ili Kasongo akuwe rais ni huyu Rigathi Gachagua. Sasa tumeambia huyu Rigathi Gachagua, fundi anajua kujenga, anajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Kama Rigathi Gachagua alitusaidia kuweka Kasongo, lazima tusaidie kufukuza Kasongo. Aende asiende? Kazi ya kujenga nyumba ni siku mingi. Tunaweza kujenga mwaka moja, mwaka mbili, miezi 7. Kazi ya kubomoa ni siku ngapi? Ngapi? Tubomoe tusibomoe? Kwa hivyo yeye anatembea hapa, na unajua huyu Kasongo akikuja hapa anasema sijui Kalonzo Musyoka, sijui watu ya opposition hawana agenda. Wewe Kasongo wewe, hata sijui kamera ya Kasongo iko wapi? I think ndio hii. Wewe Kasongo wewe, wewe Kasongo wewe, wewe ametuzoea, ametuzoea Kasongo, Kasongo, tutakafukuza, tutakafukuza. Pale Mount Kenya tukiongozwa na Rigathi Gachagua, viongozi ambao wamechaguliwa pale, kiongozi huyu anaitwa Kalonzo Musyoka, sisi tunapatia yeye heshima, heshima kubwa sana. Mimi nataka niwaambie hapa nyumbani, msikubali kiongozi wenu ambaye ameheshimika huko Nyandarua, ambaye ameheshimika huko Mount Kenya, akosewe heshima hapa kwenu Mwingi. Msikubali siku ingine nikutane na huyo mtu anaitwa CNN akiniambia ati hapa ni ngome ya Kasongo. Haki ya Mungu nitakasirika, kwa sababu huyu Kalonzo ni kiongozi ameheshimiwa. Mtapatia heshima? Mtapatia heshima? Njia ya kupatia huyu Kalonzo heshima ni mara mbili. Kitu ya kwanza, watu ambao wanaomba kura hapa wakiongozwa na ndugu yangu, rafiki yangu, huyu Tsunami, kiongozi shupavu, huyu mbunge wenu. Viongozi wote wanataka kiti. Kama unataka kiti yoyote ya governor, ya senator, ya MCA, ya mzee ya mtaa, ya woman rep, ya sijui hata chairman ya kanisa, lazima upatiwe kwa chama gani? Chama gani? Gani? Wacha nione watu wa Wiper, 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 Wiper. Jambo ya pili, wale wote ambao waende wasiende, waende wasiende. Jambo ya mwisho, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nataka niwaombe kwa heshima, na Rigathi Gachagua amesema vizuri, mimi ni kijana mdogo, mwaka 34, kwa sababu tutawapatia kazi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nataka niwaombe, mtoto ya Mau Mau, kijana yako Rigathi Gachagua, munipatie kazi kidogo, na sitaki siku nyingi, munipatie kazi ya waziri wa masuala ya ndani, Interior Cabinet Secretary, wiki 2. Na mimi sitaki nifanye kazi mingi. Mkishanipatia hiyo kazi, kazi yangu ni kufunga William Ruto. Nikishafunga yeye, mimi naweza wachana na hiyo kazi. Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Wacha nione watu wanasema huyo mwizi afungwe, afungwe, afungwe. Asanteni sana.
Na sasa Tuko na waheshimiwa kutoka Garissa. Nataka watupatie before I come to the governor. Mheshimiwa Gamia apatiwe microphone hapo, akatuambie kama tutakuja Garissa ama hatutakuja.
Bismillah. Salamu alaikum. Hamjambo watu wa Mwingi. Mwingi ni jirani, sio? Jirani mema. Asante sana. Mimi ni wanachama wa Wiper. Rafiki yetu na mzee yetu ni Kalonzo, Stephen Kalonzo Musyoka. Dalili naona ya kwamba urais imefika Mwingi, na sisi watu wa Garissa tutaotea hiyo joto, sio ya urais ama namna gani? Si imefika. Sisi tunasema tuko kadi, nyinyi mko kadi, mko na kadi. Sisi tunasema namna hii ya kwamba mimi nilikuwa meya ya Garissa, si mnajua namna hiyo, si ya Ngamia, na nilikuwa balozi. Kuanzia saa hii mimi nimepeana kifunguo ya Garissa kwa hawa viongozi Kalonzo Musyoka, Riggy G, Jaibai Muturi na wale wengine yote tunawaalika na tutapanga, wataenda Garissa, wataenda Mandera, wataenda Wajir, wataenda Isiolo, Marsabit, wataenda Tana River. Si ni sawa sawa? Kwa sababu hii ni nchi moja. Lakini tunasema namna hii, Mheshimiwa, tukipata hii serikali, mimi sina shaka tutapata serikali. Sisi tunataka maendeleo, hatutaki kudanganywa na mambo ya kipande. Kipande tumechoka, tumeuliza haki, tunaambiwa haki yenu ni kipande. Haki yetu ni kipande. Si tunataka barabara, tunataka soko, tunataka mashamba, tunataka afya, ama namna gani? Hiyo itatoka kwa Stephen Kalonzo Musyoka, sio? Asanteni sana. Mimi nimeandamana na Mheshimiwa Arale, asalamie, aseme machache.
Hamjambo watu wa Mwingi, assalamu alaikum. Onyesha mkono, mupo? Mnajua leo tuko hapa, mambo iko yu. Hebu sema mambo iko wapi? Mambo iko wapi? Yu kabisa, si ndio? Asanteni sana. Mimi naitwa Wakili Ismail Arale. Mimi ni mgombea kiti katika kiti cha ubunge wa Balambala. Si mnajua Balambala iko wapi? Hapo tu jirani yenu, karibu na Shekuru. Si huko tunaleta mbuzi na ngamia na ng'ombe na huko si ni kwenu? Sasa mtampatia Stephen Kalonzo Musyoka MP yake ya kwanza kwa chama cha Wiper ya Balambala. Si mko huko? Hebu nione mkono, mtampatia Kalonzo MP ya Balambala. Asanteni sana. Ya pili, mnajua ya kwamba ilikuwa miaka 2007 wakati Stephen Kalonzo Musyoka daktari amewahi kusimamia kiti cha urais. Kweli ama si kweli? Ni miaka 20 iliyopita, na leo ni wakati wake. Na sisi kama jirani zenu, ndugu zenu, tutawakaribisha na tutamchagua kama rais wa sita wa hii nchi. Mko tayari kumtuunga mkono? Mko tayari? Kweli? Watu wengine sasa hivi nisikia Riggy G akawaita kazo. Si hata sisi ni kazo? Hi cousins. Hi cousins kutoka South. Asanteni sana, na tena tunasema hivi, tunawakaribisha viongozi wa United Alternative Government katika Garissa. Huko ni kwenu, karibuni, hakuna mtu yeyote atawastua. There is no a child of a lesser God in Garissa. We are all the same. And anybody who is advancing those, old type of, hiyo siasa ya zamani, hakuna. Unaelewa? Na tunasema namna hii, we are integrated in this country. Tuko mandugu from, we have 47 counties in Kenya. Ukikataza county moja, ile 47 other counties, wewe utaenda wapi? Kuna pale utaenda? Si kila county ya Kenya tuko. Asanteni sana na tunawashukuru na tunawakaribisha Garissa. Thank you very much.
Wiper, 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 harambee! One time, harambee! Sasa tuko na Mheshimiwa Abbas Mandera East.
Abbas, 1 minute.
Habari zenu watu wa Mwingi.
Mwingi, si Mwingi peke yake Stephen Kalonzo Musyoka anatakikana. NFD, rais mtarajiwa, my party leader Stephen Kalonzo Musyoka, yeye ndio atakuwa rais wetu. Mandera unangojewa na tunangojea. Mimi naitwa Mheshimiwa Abbas Hajir. Naitwa Mheshimiwa Abbas Hajir na gombea kiti 2027 Mandera East. Bwana Rais, kila mtu of Kenya safi. Karibuni sana.
Thank you. Sasa tumkaribishe Gavana Kiuma. Gavana Chuma aseme wapi microphone? Microphone. Microphone. Asante. Vuvuzela. Vuvuzela weka chini. Ngoja Kiuma ongee. Asante. Thank you.
Andu makwa mwa Mwingi mwiyaseo mwiyaseo yingi kwambania ina kwoko kana makwina muyo otondu mwisi nye Chuma Malombe mwanza kuiye ta gavana wenyu na chama cha Wiper Patriotic Front. Niguo kana tiguo? Umuthi mutongoi wa chama kitu His Excellency Kalonzo Musyoka niwukie na eni make kuka kututembelea ku Kitui na nacia nye na andu ala angi atongoi angi me vaa nitukuka wisi kwithia nitwamwetele na aeni make ala mwamona. Nina utanu kwithia nimukie kwa wingi inyu mwina utanu, mwina utanu mwiyumbanitie, nimwiyumbanitie 2027 mwina kadi nimwiyandikithitie ta akuni ma kura na mwitayari kukila ila saa Riggy G waweta saa 7 cia utuku na kusuvia kula. Ni muvea muno twinena muno nundu masaa ni mathela na atongoi ala angi ni makwenda unena.
Thank you.
Thank you very much.
Alafu sasa Mheshimiwa County Women Rep apatiwe microphone. County Women Rep ako hapo. Wapi microphone? Okeli. Thank you.
Harambee! Harambee! Andũ ma Mwingi mwatũwata kaĩ mumĩlile tweteela mũsumbĩ olaitwe kunangia mbe inyu nĩmwosie kura mko kadi, mko kadi, mnangojea uongozi wa Kalonzo Musyoka kama rais wa Kenya. Nyendina na mbingi nundu sio twinaeni na mbaki ya mweni niyo mbeu, lakini Kalonzo lazima tupeleke pale mbele. Kasongo alisema ya kwamba atachunga watu wake, amechunga ama amepotosha? Amechunga ama amepotosha? His Excellency Kalonzo wa Musyoka onevitisie kiosia nundu syaasya ngarama ya sivitali yeyono kana nata. Kwa hivyo mkiingia, kitu ya kwanza ni kurudisha Linda Mama. Na mwetu alama kazi ya ivinda tumasya kamwana kape kama kwita Kalonzo na kele tukakwita Kasalo kana nata kana nata Kasalo nikatuvite kana ketuvite Kasalo nikatuvite kana ketuvite. Kalonzo athita yolo ta musumba nake Kasalo akatiwa vata gavana wa Kitui County. Ah, ni muvea ina.
Thank you. Sasa Senator Wambua Kiio. Okay.
Mwingi! Mwingi ah!
Makofi ende kwanza. Party leader, mimi nimetembea Kenya mzima, nimeaddress rallies, lakini sijaona umati wa watu kama huu umekuja kulaki the coming president of the Republic of Kenya. Ando ma Mwingi, ando ma Mwingi, ando ma Mwingi, mwetare, mwetare, nimwona mubese, musisi neta nimwona mubese, nimwona, abwa musume, abwa musume, kunei musume makofi ende. Sasa mimi nataka niseme maneno mawili. Andũ ma Mwingi mithukĩĩcie tafadhali. Mithukĩĩcie tafadhali. Mheshimiwa Governor Julius Makau wa Malombe anyuviwe na chama cha Wiper. Mheshimiwa Irene Kasalu anyuviwe na chama cha Wiper. Mheshimiwa Daktari Gideon Mulyungi anyuviwe na chama cha Wiper. Mheshimiwa Paul Musembi Musyimi wa Nzengo anyuviwe na chama cha Wiper. Mheshimiwa Senator Enoch Kĩĩo wa Wambua anyuviwe na Wiper. Atongoi asu nawetai nĩmaũngamĩte na chama kama maũngamĩte na chama? Wametetea chama ama wanatetea chama? Wamesimama na Kalonzo ama hawajasimama na Kalonzo? Wamesimama na Kalonzo. Sasa mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa Mwingi, kwa sababu hapa ni nyumbani pia. Na unajua party leader, kuna kitu moja nimeona na viongozi, and I don't want to blame anyone. Wacheni niwaambie watu wetu, ile kitu tunatafuta sio kiti. We are looking for the presidency of the Republic of Kenya. Tunatafuta urais. Na pale kuna kutafuta kiti cha rais, hakuna mchezo, hakuna nini. Vai ngũĩ, na vai kwĩsũvana, na vai kuonganisha. Sawa sawa. Sasa hapa Mwingi West, nisikilizeni watu wa Mwingi. Hapa Mwingi West, we Mwingi West, Mwingi kana Mwingi? E Mwingi? We vano Mwingi West. Vainyuvwa mũndũ na chama cha Wiper. Akwĩtĩkĩla kũtia chama cha Wiper vala twĩ Ruto. CNN aende ama asiende? Aende ama asiende? Aende ama asiende? Na sisi hatujafukuza yeye, sisi hatujafukuza yeye, yeye amejifukuza. Ya pili na ya mwisho. Ya pili na ya mwisho. Andũ maitũ, andũ maitũ, andũ maitũ, andũ maitũ. Nĩmwona Riggy G va, nĩmwona Muturi va, nĩmwona Wamalwa va, nĩmwamethukĩĩsya nesa ũndũ maweta, maweta ata? Masya wasyaĩĩsye Kalonzo wa Musyoka, si ndio? Sasa sisi tumekuja hapa
Kwa niaba ya party leader Kalonzo Musyoka, sisi tumekuja hapa kusema Kalonzo wa Musyoka nũndũ andũ ala angĩ nĩmamũsapotĩie, na andũ ala angĩ ma Mwingi ithyonthe tũsapoti ũũ Kalonzo wa Musyoka, si ndio? Party leader, don't worry about those young people who are saying what they are saying. Maneno ya mchanga, watu wangu wa Mwingi, watu wetu wa Mwingi, watu wetu wa Mwingi, watu wetu wa Mwingi, watu wetu wa Mwingi, tũteteka katate, tũteteka katate, tũteteka katate, tutatetea mchanga ya watu wa Mwingi kwa sababu ni ya watu wa Mwingi. Mupende msipende, tutatetea mchanga ya watu wa Kitui. Sawa sawa. Harambee!
Thank you.
Harambee!
Thank you.
Wafisadi waende wasiende?
Waende.
Wakora wasiende, wasiende, wasiende? Wezi waende wasiende? Thank you very much. God bless you.
Thank you. Sasa, baitũ twĩthukĩanĩsyei. Ũyatuka, lakini vizuri tuone wale wanataka kugombea viti, sio? Si namna hiyo? Hapa ngoja tukaribishe na mheshimiwa ongee dakika moja, na wale wanataka viti sasa nitarudi pale, patia Mheshimiwa Mulyungi microphone, hata aje tukaribisha, alafu wale, mimi nitarudi pale, niwaite wagombea wale wengine. Hapa kuna Makau, anataka ujumbe. Thank you.
Hapo kuna Kimwele anataka ujumbe. Hiyo ni team na tunataka tuhakikishie hatuna ubaya. Vuvuzela, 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 tafadhali. We are doing serious business. We want order. Nandaya and wa manza kibela takiu mu manza. Thank you.
Yeah.
Malizia hapo.
Waende wasiende? Waende wasiende? Wale vifaranga waende wasiende? Wasiende? Waende wasiende? Bure kabisa. Waende kabisa. Hatutaki vifaranga hapa Mwingi.
Okay, thank you Mheshimiwa.
Hapa Mwingi mpo?
Nataka kuwashukuru sana ile picha mmetoa leo kuonyesha ya kwamba wageni wajue ya kwamba Kalonzo nyumbani anapendwa. Juzi tukitengeneza budget wakaongezea budget na 384 billion, na pesa hiyo inaenda kwa watu wachache. Kuna mtu amechukua 500 million anapeleka maji kwa shamba yake. Kuna mwingine amechukua 613 million amepeleka kule Northeastern na ina contractor, hakuna project, project imeisha.
Kwa sababu kesho tunaenda Kitui Central mpaka tuelekee Mombasa. Tutatangaza siku ya kuja Mwingi North. Mungu iwe muliki. Badala ya kuangalia watu wa Ngomeni ambao wanauawa na maharamia, anakimbizana na kupiga watu tear gas. Kwa hivyo mambo yote hayo tutaangalia upande wa Mwingi North. Tutatangaza hivi karibu.
Harambee! Harambee! Wiper! Wiper! Mumeona nimuonie usumbi ituleja mbonina monga na tuileja Kisumbe ukite babe Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Nimoiwa Stephen Kalonzo Musyoka nokwithia e musumbi wa thanthatu wa Kenya. Kana na mundu ulokwete nyoko ewe ulokwete. Harambee!
One time.
Asante sana.
Thank you. Kuna another elected MP. Okay, Bwana Speaker Mbilu, Speaker wa Bunge.
Salamu ya Rose Museo, salamu ya kila mtu. Watu wa Mwingi ambao tunapenda sana watu wa Makueni. Tumefurahi sana kwa viongozi wale mlichagua hapa kutoka Mwingi, na tumewashukuru pesa za vijana wetu, na wakienda kwa Kasongo, wakienda kule bungeni, wanapiga kura za aibu aibu kumtoa kwa mamlaka Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo ni vizuri niseme kama kijana, wangapi mnakubaliana na mimi? Wangapi, wangapi, wangapi?
Well, as many as of the opinion that CNN and Kasongo will serve one term.
Sasa nitaalika the local MCA aspirant. Okay. Oh, jina tu. Huyo ni Bwana Katonyi, ndiye majority leader ambaye tunamtambua kama chama. Mwingine hapo. Huyo ni Karobwe Jacinta. Thank you. Thank you, Jacinta. Huyo ni Bakari. Bakari. Huyo mwingine ni Redempta mwetu ndisi wa Musyoka. Redempta. Thank you. Nataka county women rep. Kuna mama ngene Frida. Warembo hawa. Mwingine huyo Mama Jane Kibati.
Harambee! Harambee! Leo ni leo. Neta wajeni wa Kibati, neta la cha Women Rep Kitui County. Harambee!
Thank you, Jane. Huyo mwingine pia hii county women rep. Kasa lukali ototabie kibila kiko kili hata kende kaneto. Hapa.
Nimetoka hapa Seguru, pia ni mkaaji hapa Mwingi, tunasema Kalonzo the sixth.
Thank you.
Tuchukueni kura. Thank you.
Okay, kuna another county women rep. Ni wengi?
Hajasema jina, wacha.
Oh, hey, hata wewe unataka tena, umetoka hapo. Mwetu Andusia. Haya, sema jina.
Wiper, Wiper! Wiper! Asia nitukwati weka ito. Nyamuni ililikite nitukwata na imboka na His Excellency Kalonzo wa Musyoka na kwata woman rep wa Kitui. Wiper!
Hao wote tuwafanyia Filma, sema jambo.
Harambee! Kasongo aende asiende? Aende. Wasaliti wa Mheshimiwa Kalonzo waende wasiende? Mimi naitwa Mheshimiwa Filma, nimekuwa former MCA Central Ward, nagombea kiti cha MCA. MCA wenyu ame nyinyi hapa ground na ground iko sawa na Mheshimiwa Kalonzo.
We, nani mwingine hapo? Wale wa hapa. Wale wa hapa. Unajua Munyini. Okay, sir, jina.
Wiper! Wiper!
Pole pole. Thank you. Thank you, Munyene. Pole pole, msisukumane. Easy. Easy. Haya, huyo. Msisukumane. Please.
Majina ni Munyoki Mwangangi kutoka Mwingi West.
Thank you.
Mimi anatoa CNN kwenda
Thank you. Okay, Kimwele asimame hapo. Naona ako karibu hapo. Ama we Kanyanya. No, Gideon, no. No, Gideon, please, please. I am serious. I want them to speak. For your own sake, ngoje kila mtu aseme jambo. You have to show tolerance.
Harambee! Michael Kimanzi wa Kawate,
Easy. Okay, Michael, ngoja huyo Kimwele aseme atoke. Aseme jambo. Na wasisukumwe. Thank you. Huyo Kimwele. Sasa mnasukumania bure. Okay, sema jambo. Usipige mwenzako. Okay. Hapana mwingine kusimama hapo sasa. Bwana Senator mtarajiwa, you are the last one because we don't want the trouble and nothing. Pole, pole. Wacha basi, wewe umesimama tu. He will not even speak. Hakuna haja ya kusukumana. Anduma mwingi, yule mwenye gunza hawa tutaundio na yeye. Hakuna haja ya kusukumana. Yaani sasa mnaharibu meeting na wageni. Harambee! Harambee! Why are you fighting? Easy. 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 Hakuna kitu. Amowane okebela.